Kaunti ya Kajiado sasa inatarajiwa kunufaika pakubwa kiuchumi baada ya kuchukua usukani wa hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori ya Amboseli. Ni jambo ambalo litawapa wakazi nafasi ya kutoa mchango wao katika utendakazi wa hifadhi hiyo na namna inavyosimamiwa, kando na kaunti kupata pato kutoka kwa watalii wa nje na wa ndani ya taifa wanaozuru mbuga hiyo.
Significant liabilities associated with Amboseli National Park is the human wildlife conflict compensation claims. Wakati tulienda kukutana na wananchi during the public participation, tulikumbana na maswali mengi kuhusu compensation ya watu ambao walikuwa wameumizwa na wanyama wa pori. Tumepeana mapendekezo ni nini inatakiwa kufanya, and I'm glad and fully aware that the Ministry of Tourism and Wildlife imechukua hatua.
Today, Amboseli is going under subdivision. Subdivision is privatization. If this area, Amboseli, is subdivided into small group ranches, into small ranches, there is no future, either for the Maasai themselves or also for wildlife.
So if we really want to conserve this wildlife for the sake of future generation, then we have to look at collaborating public participation of the local community. How do we involve the local community? By devolving the management to the county government and bring in the local community to participate in the conservation.
Eneo la kaskazini.